Muhambe na Timothy Jahani Mzami walionaswa kwenye video wakimwibia mpita njia mmoja Paul Omanyi katika eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi, wamehukumiwa kifungo cha maisha. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Zainab Abdul alisema kuwa wawili hao walionekana kutojuta makosa yao. Shalini Mwende na uketo wa taarifa hiyo.
Wawili hao walisimama mbele ya koti na kunyamaza tu wakisubiri uamuzi wa koti.
Haswa katika yale mambo ambayo mlalamishi aliweza kusema katika ile ripoti, alisema aliweza kuumia sana kimawazo na hata akaweza kupata kimawazo kuhusiana na yale maneno ambayo yalifanyika ile asubuhi ya kitukio.
Kisa na maana, jamaa kwa jina Paul Omanyi alifumaniwa na wawili hawa wakiwa wamejihami na kisu na bunduki na kumwibia Omanyi vifaa vya kielektroniki vikiwemo tarakilishi na simu ambazo ni za thamani ya takriban shilingi 396,733.
Na wakati kiongozi wa mashtaka alipokuwa anaelekeza ushahidi wake, ilijitokeza bayana kupitia kwa maofisa wa DCI Kilimani na hata katika zile kamera za siri zilizonasa kitukio hichi, na tukaweza kuziona hapa mahakamani kwamba bunduki ilitumika. Akaongezea kwanza aliweza kupoteza pesa kwa sababu stakabadhi zake ambazo ni za kielektroniki ambazo anatumia katika kazi yake ziliweza kuibiwa wakati ule. Hiyo bunduki haikuweza kupatikana, iliweza kutumika kuweza kumuibia yule mlalamishi.
Baada ya kesi yao, hakimu Zainab Abdul, ambaye amesema kuwa visa vya wizi vinaongezeka kila uchao, amewahukumu kifungo cha maisha gerezani.
Utatumikia kifungo cha maisha, life imprisonment. Na katika matukio ya hivi punde na hata hivi juzi tumeona kwamba matukio kama haya ambapo watu wanaweza kuibiwa na njia kama hii, ambapo pia bodaboda zinasimama kungoja wahalifu na kuwatorosha katika mahali pale, zimekuwa nyingi sana. Ni jukumu la hii koti kuweza kutoa adhabu ambayo itaonya wale watu ambao wanataka kutekeleza uhalifu kwa njia hii. Na katika kufanya hivyo, lazima koti itoe adhabu ambayo itakuwa inaonya wengine na kuweza kusaidia raia kuepukana na mambo kama haya.
Sasa wanapoondoka kotini, wanakuwa wageni wa taifa kwa maisha, labda tu wakati rufaa na isikizwe. Shalin Mwende, Look Up TV, Nairobi.
Bunge la Kitaifa.